Na kabla mimi sijawa mwanasaikolojia ambayo leo hii Watanzania wengi wananifahamu, kwa hivyo mimi nilisomea engineering. Lakini ukweli ni kwamba to be a real man, your inner voice must be very powerful kuliko any voice out there. Life was meant to be trusted, not to be feared. Mwanaume akikikosa hicho, akiona akikosa purpose, anaweza akayumbishwa na kitu chochote including mwanamke. Anaweza akamyumbisha vibaya sana. Hatuoni kinachoenda, hatuoni nini mzee, unarukaruka alafu unatuambia ananipanda kichwani. Ah, lazima akupande. Yani hatuwezi kuongea kwa sauti.
Tunahangaika sana kwa faida ya wengine mpaka tunajisahau.
Unapoingia kwenye ndoa Michael, ukasema mwanamke wangu ndio anihakikishie usalama wangu, nijisikie kidume kwa sababu ni mwanamke. Wewe mwanamke atanyanyaswa, it's a matter of time because unategemea attitude na behavior yake to be a man.
Providing doesn't always have to be Money.
Money. I don't know. It's not.
Do I provide knowledge? Do I provide leadership? Do I provide consistency?
Kuna mwingine usalama wake Michael ni kushinda kanisani anaomba. Mwingine usalama wake ni kushinda baa na washikaji wanakunywa pia. Hakuna ambaye amekosea hapo, ni kwamba watu wamekuwa programmed hivyo because I just want to feel safe.
Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.